Aliyekuwa Waziri Mkuu wa Burundi Jenerali Alain Guillaume Bunyoni ameshindwa katika rufaa yake baada ya kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Alain Guillaume Bunyoni ataendelea kutumikia kifungo cha maisha gerezani, kulipa faini ya bilioni 22 na milioni 713 na kukamatwa kwa mali zake zote ambazo hazikuwekwa hadharani mwaka 2021. Bwana Bunyoni amekutwa na hatia ya makosa saba ikiwemo la kupanga njama za kutaka kumuua rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, kupanga njama za mapinduzi na kuhatarisha usalama wa nchi na kuhujumu uchumi. Washukiwa wengine watatu ambao ni Kanali Desire Uwamahoro aliyekuwa kiongozi wa polisi wa kutuliza ghasia, Bapfumukeko Samuel Destino na Niyonsaba Kome wote wamehukumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani kwa kushirikiana na Alain Bunyoni katika kutaka kutekeleza mipango yake. Wakili wa Bunyoni Placide Gatoto amesema kuwa anakwenda kukata rufaa baada ya kutoridhishwa na hukumu hiyo iliyotolewa dhidi ya mteja wake. Waziri huyo mkuu wa zamani wa Burundi alikamatwa mwezi Aprili 2023, miezi 6 baada ya kuondolewa katika wadhifa wake baada ya kuteuliwa mwaka wa 2020 na Rais Evariste kuhudumu katika nafasi hiyo. Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Online TV.